Thank you. God is good and all the time. Asanteni the clergy, our former deputy president Riggy G, former governors present, leaders, wananchi nyote, hamjambo. Mimi nitaheshimu the clergy vile wamesema kuwa tutaheshimu familia, hatutaleta siasa kwa hii mkutano. Na wacha nianze na familia ya Francis, rafiki yangu wa miaka mingi sana. Kwa niaba ya marafiki zako wote, kwa niaba ya familia zetu, familia za marafiki zetu, tunatakia nyinyi nyote, wewe Ng'ang'a unaongoza hii family, Brian, Brandon na wengine wote na familia, tunawatakia Mungu awapatie nguvu huu wakati mgumu ambao mnapitia. Hamuko peke yenu, hata sisi kwa sababu ya urafiki wetu. Lucy amekuwa rafiki yetu pia wa karibu, familia zetu. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya dada yetu Lucy mahali pema peponi. Na ningependa kusifu Father yule alitupatia sermon ya leo, words of wisdom. Na nimekuwa nikiongea hii mambo mara mingi hata mbele ya Riggy G tukiwa Ukambani na kila mahali. Kifo cha huyu dada yetu ambaye analala hapa chini ni ishara kubwa kuwa kila mmoja wetu atakufa. Ninyi nyote mmekaa hapa mtakufa. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Tulikuwa na mzee hayati Jomo Kenyatta alikufa, mzee Moi akafa, Mwai Kibaki akafa, retired president wetu atakufa, current president Ruto atakufa, Riggy G utakufa, mimi nitakufa, Waititu utakufa, Kabogo utakufa, kila mtu hapa atakufa. Hiyo ndio sermon ambayo pastor alisema sote sisi ni wapita njia kwa hii dunia. Tutamfuata dada yetu na wale wametutangulia. Kwa hivyo tunapokaa kwa hii dunia tufikirie kufanyiana mambo mema, mambo mazuri. Na Father ulisema tusiongee mambo mingi kuhusu Francis, but nitaongea kwa niaba ya marafiki wale wako hapa. Francis mimi nilijuana na yeye kutoka mwaka wa 1999. Na kwa ufupi tu kidogo, nakumbuka sisi tulianza biashara na yeye mwaka wa 2000, 2001, akiwa na showroom ndogo pale Murang'a Road. Nilikuwa nimeenda hapo Murang'a Road opposite kulikuwa na yard inaitwa Kashewa Motors. Tuko na rafiki mmoja wetu hapa anaitwa Njau, alikuwa manager wa pale. So wakati Mungu alinibariki nilienda pale kununua magari kadhaa. Siku inayofuata nilikuwa natafuta magari kubwa kubwa, Mercedes, Land Cruiser za hiyo wakati. So nikaenda kwa rafiki yangu Francis Ng'ang'a, nikataka kununua Mercedes na Land Cruiser. Nilikuwa nimevaa short na slippers. Nikamwambia Ng'ang'a nataka hizi magari. Ng'ang'a akaniambia wewe uko na kinyasa, enda ulete baba yako. Ama yule amekutuma, hatutaki ubroka hapa. Tukavurugana kidogo, nikaenda Buruburu. Jioni Njau akakuja akauliza Ng'ang'a, yule jamaa naona mmevurugana, alikuwa anataka nini? Ng'ang'a ananiambia huyo ako na slippers, con man huyo anataka kununua magari zangu. Nikamwambia enda alete baba yake. Njau akamwambia hapana, huyo ndio Sonko wa Buruburu. Ng'ang'a akasema Sonko wa Buruburu. So Ng'ang'a akakuja usiku nyumbani kwangu akaniambia pole, chukua hizi magari, wewe utakuja kulipa kesho. So kesho nikafuata Ng'ang'a, tukakuwa marafiki, akaniuzia magari, urafiki wetu ukaanzia hapo. After miaka mingi nakumbuka wakati mmoja former late President Daniel Arap Moi akapata accident pale junction ya Machakos, akaroll na Range Rover.
So ile Range Rover baadaye ilipotengenezwa, Ng'ang'a akapewa iuze. Akanitia, niko na gari ya Moi hapa, unaitaka? Nikamwambia yes. Nilikuwa na chapa mbaya sana. Nikaenda Ng'ang'a akaniuzia Range Rover ya Moi, nikanunua. Akanipeleka kwa huyu rais wetu wa sasa, ndio logbook ilikuwa na jina lake, kwa sababu yeye alikuwa anafanya biashara zote za Rais Moi. Tukamlipa, nikachukua gari ambayo niko nayo mpaka leo through Ng'ang'a. Kwa hivyo urafiki wetu umekuwa miaka mingi. Huyu marehemu Lucy na bibi yangu na watoto wangu walikuwa marafiki wa karibu na hawa kina Brian. Kila holiday mama alikuwa na biashara yake pale North Coast, mkawa inaitwa Salama Beach. Walikuwa kila holiday wanakulia pale. Ng'ang'a naye alikuwa South Coast, amenunua pale Shelly Beach. So we were very close, very tight na hii familia. Kwa hivyo hata sisi tumewachwa na Lucy, na ile area Lucy mahali wamenunua nyumba na Ng'ang'a Shelly Beach, Likoni constituency, amekaa na majirani wake vizuri sana. Watu msherekea utadhani yeye ni politician. Na nakumbuka wakati nilifurushwa hapa Nairobi na former president na siasa mbaya, maisha mbaya, niliambiwa wewe enda Mombasa, Nairobi hatukutaki. So nikajaribu siasa yangu Mombasa, nikaona inaingiana. Huyu Lucy huyu mnamwona amelala hapa, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Alinimobilizia wananchi wa Likoni, majirani zake, crowd kubwa sana, akawa anajaribu kuniombea kura, lakini sababu ya siasa mbaya, maisha mbaya, kuregeshana chini, nilipokuwa cleared na three bench Mombasa nisimame kama governor, then kesho yake mbio mbio Supreme Court wakasema hapana, tunataka kusikiza kesi yako. Kesi ya mawakili zaidi ya 14 kushinda ile Riggy G. Wakasema itasikizwa na siku moja, judgment iandikwe na siku moja. By the time tunaitwa kotini, hata submission zetu hatuja file. Riggy G alikuwa amefile zake, mimi sikuwa nimefile. Kaambiwa lazima tusikize. Kesho yake nikaambiwa Sonko nyumbani, haufai kufai. Mheshimiwa former Deputy President, nimeona kiti ilikuwa imewekwa hapo, uonekane uko peke yako. Hauko peke yako, tuko pamoja. Umekuja kuomboleza na dada yetu. Wenye kuogopa wacha waogope. Sisi hatutakukataa. Ulikuwa Deputy President of the Republic of Kenya, vile ulikuwa former governor, vile Tito alikuwa former governor, tutaendelea kukupenda sababu ulifanyia nchi kazi. Lakini kwa sababu ya siasa mbaya ulitolewa vile sisi tulitolewa. We feel you, former Deputy President. Liwe liwalo, mwenye kuja kutaka kuniwekelea makosa awekelee. Sisi Mheshimiwa Deputy President, we are fan of cases. Tumekaa jela sana tukahitimu. Na wacha nikufundishe sheria kidogo, kwa sababu unaambiwa hata ukishakuwa impeached hautavai. Hiyo ni uongo. Waititu hata utakuwa kwa ballot. Katiba ya Kenya, Article 193 sub article 3. Utaniruhusu further kwa ufupi nipatie Mheshimiwa Riggy G moral. 193 inasema any public officer ama state officer ukishakuwa convicted of any offense or any decision kama ile yako ya National Assembly na Senate, hiyo ni sub article 2, kwa huwezi shikilia ofisi. But ukienda chini 193 sub article 3 inasema you shall be on the ballot because you have to exhaust all avenues of appeals or review. Kesi yako iko High Court of Kenya, bado inaendelea kusikizwa. Wakikutupa nje bado utaenda appeal, Court of Appeal. Hiyo ni miaka ingine 3. Wakikutupa nje bado utaenda Supreme Court. Hiyo ni miaka ingine 5. 2027 itakupata hapo. Kwa hivyo utakuwa kwa ballot, usidanganywe na mtu yoyote ule. Lakini usikimbie sana, enda tu pole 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 pole, ndio tuone Mungu kama atafanya haki. Ya mwisho, sisi tunakwambia Francis Ng'ang'a, Brian, Brandon, familia, sisi kama marafiki zenu We shall make sure that Lucy atapata justice. The good news tumepata tukikaa hapa from court. Tulipofunga ile hospitali, kwa sababu tulisema lazima ifungwe, kwa sababu madaktari waliofanyia dada yetu upasuaji hawana experience ya kufanyia mtoto wetu, dada yetu surgery. Na complications zote za sister yetu Lucy zilitokea after surgery. Wacha ile ripoti yao bandia inasema ati ilikuwa ni pneumonia. Nashukuru Ngumbao na marafiki wengine wote. Tulifanya investigation yetu chini ya maji, tukatuma patients Bonoko pale, tukaangalia ni procedure gani mtu anafanyiwa akienda kwa surgery. Kawaida kila hospitali lazima uangaliwe kama uko na pressure, kama uko na any condition, pneumonia. Ukiwa na hiyo condition upelekwe surgery. So complications za dada yetu zilitoka na hii hospitali Bonoko, Body by Design, bado wanajiita Omnicare. Na post-mortem report ya Dr. Johansson ilisema the cause of death ni perforation of the intestines, ndio ilileta shida kwa dada yetu. Walitoboa mashimo makubwa ndani ya intestines zake, walimdischarge after 4 days, wakamwambia ende nyumbani. Kufika nyumbani kila kitu ilipasuka, uchafu kajaa kwa tumbo, damu kila mahali. Ndio kina Ng'ang'a na Brian walipona hiyo, wakakimbisha dada yetu Nairobi Hospital. Tumeona siasa mbaya, mawakili wanaanza kucheza ati Nairobi Hospital ndio ilifanya dada yetu akufe. No, tuko na postmortem na inaongea ukweli, na nashukuru wananchi wa Nairobi tulishikana tukahakikisha hiyo hospitali imefungwa na serikali wakaifunga. Wametupeleka kotini na Ng'ang'a na wizara husika na wale walifunga hospitali, na leo asubuhi tulipokaa hapa mahakama imekataa kuwapatia oda. Kwa hivyo hospitali itaendelea kufungwa. Na isitoshe, tulikuwa kwa DCI jana, because hii ni criminal offense, criminal negligence. Hamwezi cause kifo cha mama ya mtu. Kina Brian hawana mama, Ng'ang'a hana bibi. Sisi marafiki dada yetu ameenda, hatuwezi nyamaza. Jana ilikuwa tuwabebe wenye hospitali, madaktari waende Kamiti, lakini Ng'ang'a huyu roho yake ni kubwa sana, akasema tafadhali Sonko, hatutaki drama, tuzike dada yetu kwanza, tuendelee na hiyo mambo mengine. Lakini sisi on behalf of the family, on behalf of our friend Ng'ang'a, hao washenzi wataenda jela, hakuna story nyingine. Vile tulishikana na wananchi wa Nairobi tukafunga hospitali, ndio tutashika hao washenzi tuwapeleke korokoroni. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa Riggy G, kuwa strong, pana tishwa tishwa na mtu. Thank you very much.
Thank you very much, Governor Sonko. You know, a politician never lacks words. I want to confirm that indeed Governor Sonko